Hizi ni mbinu alizotumia Yesu Kristo kutoboa maisha. Hebu nawe zijaribu utoboe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Yesu alikufa ni kijana sana. Alikuwa na miaka 33 tu. Lakini jina lake linavovuma sasa utadhani kafa jana tu. Kumbe ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Halafu alipiga kazi kwa miaka 3 tu na alitembea sehemu chache sana duniani, lakini impact yake tunaifili kila kona ya dunia. Hadi Songea kule kwa kina Denis Mpagaze wanamkubali na wakati hakukanyaga hata da. Huyo ndio Sir Jesus, alizaliwa mwaka 400 baada ya Kristo pale jijini Galilaya, katika kitongoji cha Nazareti, katika familia ya mzee Joseph mwana wa Daudi. Mzee Job Ndugai anaifahamu vizuri ile familia, unaweza mkonsati kwa ufafanuzi zaidi. Jesus alitengeneza brandi inayoishi milele. Kila siku wafuasi wake wanaongezeka. Ni kweli duniani wamepata kuwepo watu wengi mashuhuri kama kina Farao, Socrates, Plato, Alexander the Great, Aristotle na Newton, lakini bado hawajavunja rekodi ya Bwana Yesu. Watu 14 waliulizwa Yesu ni nani, sikiliza majibu yao. 1. Mwindaji akajibu Yesu ni simba wa Yuda. 2. Daktari akajibu Yesu ni mponyaji wa wagonjwa. 3. Mwalimu akajibu Yesu ni mwalimu wa walimu. 4. Mfalme akajibu Yesu ni mfalme wa wafalme. Fundi wa umeme akajibu Yesu ni mwanga wa milele. 6. Mwenye kiu akajibu Yesu ni maji ya uzima. 7. Mzazi akajibu Yesu ni mwana wa Mungu. 8. Mpika mikate akajibu Yesu ni mkate wa uzima. 9. Mpita njia akajibu Yesu ni njia ya uzima. 10. Mjane akajibu Yesu ni mume wa wajane. 11. Mwanasiasa akajibu Yesu ni kiongozi bora. 12. Mwanajeshi akajibu Yesu ni bwana wa majeshi. 13. Mlevi akasema Yesu ni kinywaji na mchungaji akasema Yesu ni neno la uzima. 14. Muhenga akasema Yesu ni mwanafalsafa. Yesu ni brandi kubwa ise. Watu wanakula na kunywa kupitia brandi ya Yesu. Wengine wanasomesha na kumiliki vitu vya thamani kwa sababu ya brandi ya Yesu. Wengine wamezunguka dunia nzima kwa sababu ya huyu mwamba. Vitabu vyenye mafundisho ya Yesu ndio vinaongoza kuuza kuliko vitabu vyote duniani. Filamu ya Yesu ndo usiseme. Yule mshikaji atakuwa kapiga pesa sana. Ukija kwenye mikutano ya injili yake hadi leo ni tishio. Mwalimu Mwakasege ni shahidi. Jina lake linazidi kukua kila siku badala kufifia, japo ni miaka kibao imepita tangu afe. Kila mwaka mabilioni ya watu wanamfanyia birthday, na wakati mzee wangu kwa miaka 60 ulioishi hapa duniani, hujawahi kufanyiwa birthday japo na mtaa wako tu. Sidhani hata kama wajukuu zako wanakumbuka siku yako kuzaliwa. Lakini Yesu aliyeishi miaka 33 tu, na kufa zake miaka 2000 iliyopita, karibia dunia nzima wanajua siku yake kuzaliwa. Siku yake kuzaliwa inasherekewa hadi na wazinzi na walevi. Watu wanavunja vibubu ili kula Christmas na kujilaumu baada ya Christmas kupita. Yote hii ni kumwenzi kijana aliyefanya makubwa kwa miaka 3 tu. Hivi, umeshajiuliza utakumbukwa kwa lipi? Sio mtu nagonga miaka 60 halafu jambo kubwa alilolifanya kwenye jamii ni kuacha watoto wengi kwa mama tofauti tofauti ambao hawajui thamani yako kama baba. Pengine wanajuta kuzaliwa na wewe, akina Born to Suffer. Ulikuja duniani kulewa ufe au ulikuja ili uwe nuru kwa wenzio. Yesu alifanya makubwa akiwa dogo tu kisha kafa ni dogo. Kuna watu wanasema eti ukifanya mambo makubwa mapema, utakufa mapema kama Yesu.
Kwamba ujanja ni kuanzia kufanya uzeeni kama mzee wa KFC, ajabu kweli. Sikiliza, fanya sasa. Usisubiri kuzeeka, maana uzee ni hisia na umri ni namba tu. Usiwe kama Waswahili wanaosema nitachelewa kwa kuwa wewe umewahi, nitawahi kwa kuwa wewe umechelewa, ujinga mtupu, we fanya tu. Sasa twende kwenye mbinu 50 alizotumia Yesu kutoboa ili na wewe ukatoboe. Mbinu ya kwanza, small is beautiful, yani kidogo ni dhahabu. Kitu cha kwanza kilichomuinua Yesu ni kuthamini vitu vidogo vidogo, ndiyo maana kasema, ufalme wa mbinguni unafanana na mbegu ndogo ya haradali, ndogo kabisa kuliko mbegu zote. Lakini ukiipanda ikaota huwa kubwa kuliko mimea yote. Ndege wa angani huja na kujenga viota katika matawi yake. Soma Yohana 13, mstari wa 31 mpaka 32. Hapa Yesu alikuwa na maana kwamba ukitaka kutoboa anza na kidogo ulicho nacho. Ukitaka kutoboka subiri upate vikubwa ndipo uanze. Subiri upate milioni 30 ndipo uanze kujenga nyumba uone kama utakufa umeimaliza. Yesu alianza na wafuasi 12 tu, leo ana wafuasi zaidi ya bilioni 2.5 duniani kote. Wanaitwa Wakristo. Papa Francis anakuambia no one can grow if he does not accept his smallness. Hakuna anayeweza kukua bila kukubali udogo wake. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo, atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, asema Bwana. Matokeo makubwa yanaanza na mwanzo mdogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Start small. Small is a beautiful, alisema E.F. Schumer, mwandishi wa kitabu cha Small is Beautiful. Safari ya kilomita 1000 huanza na hatua moja, dream big. Start small, alisema Simon Sinek. Daudi alitumia jiwe dogo kuliangamiza Goliati. Daudi alilicheki lijamaa lilivyopanda hewani. Akalicheki namna hii mara mbili mbili. Kisha akasema ngoja nijaribu kulitwanga. Najua kwa ukubwa huo sitakosa pa kupiga. Dogo akafyatua manati yake akaliua bana. Dogo kala ufalume. Ukitaka kumla tembo lazima umkatekate vipande. Usiige kunya kwake utapasuka msamba. Small is beautiful. Kikubwa huwa jasiri kujaribu kwa vidogo ulivyo navyo utashangaa. Tuwe kama yule sisimizi, kuna sisimizi, aliliona jiwe lina tatizo lakini kulipiga na kuliangusha hawezi. Akaamua kulipiga tu hivyo hivyo na kuondoka zake ameridhika. Huku akijisemea, wewe ni jiwe kubwa, nimekupiga na jua hutoanguka. Lakini hata hivyo hako kakipigo kadogo utakuwa umekasikilizia. Maana yake ni kwamba katika maisha ni bora kujaribu na kushindwa kuliko kutojaribu kabisa, kwa sababu kuna neema katika kujaribu, kuna noma katika kutokujaribu. Jaribu na hicho kidogo ulicho nacho, anza biashara na hiyo bukutano ulionayo, anza siasa na hao wafuasi wachache. Hutubia kana kwamba wahutubia maelfu. Ulicho nacho kidogo ni kikubwa mbele za Mungu, ndio maana imeandikwa iweni waaminifu katika vidogo. Una nini mkononi? Aliulizwa Musa wakati Israeli wamefika Red Sea na hakukuwa na ujanja kuvuka pale. Walijua ameshakufa. Musa kajibu nina fimbo. Mungu akamwambia, tumia fimbo hiyo kutenganisha maji ya bahari watoto wangu wavuke. Musa kafanya hivyo, watoto wakavuka, kifimbo kidogo kikatenganisha bahari kubwa. Upo hapo mpendwa, unaitaka milioni 10 ufungue biashara. Wenzako walianza na punje moja ya mchele, sasa wana migahawa mikubwa. Weka lia tu kusema ni sound ufilofa shauri zako. Ukitaka kuhamisha mlima lazima uanze na jiwe. Start small but don't stay small. Ukubwa Marekani ya leo ni matokeo ya mataifa 13 madogo madogo yaliyokuwa makoloni ya Uingereza. Bill Gates alianza na programu moja ya Microsoft. Leo kila mtu anatumia bidhaa yake. Anatikisa dunia. Hata hii COVID unasema ni yake. COVID ni pesa tu, asikwambie mtu.
Fanya kuchangamkia fursa. Oh, inaitwa kufa kufaana. Unafeli wapi dogo? Kumbe kitu anachotufundisha Bwana Yesu ni kwamba ukitaka kutoboa wingi wa vitu sio issue. We anza na rasilimali iliyoko mbele yako. Yeye alianza na watu 12 waliokuwa mbele yake kachenji dunia. Yesu hakuwa na jeshi wala pesa, alikuwa na watu wachache tu. We una nini mkononi? Una nini kichwani? Una nini nyuma yako? Umezungukwa na nini? Au na wewe huoni kama yule jamaa aliyesafiri kwenda nchi za mbali kutafuta dhahabu kumbe aliacha dhahabu nyuma nyumba yake. Alivyoikosa huko na kurudi nyumbani akakuta kuna mgodi mkubwa sana wa dhahabu nyuma ya nyumba yake. Tafuta kitabu cha Black Diamond utaikuta hii hadithi. Ina funzo kubwa kwa wanaotaka kuacha alama kama Yesu. Brother, wewe ni mgodi. Unahitaji akili kidogo tu kujua kama wewe ni mgodi, lakini unahitaji akili nyingi sana. Uendelea kubaki mjinga ili ufe na mgodi ulionao. Mgodi ni hicho kichwa chako, mgodi ni hiyo miguu yako, mgodi ni hiyo mikono yako, mgodi ni hiyo elimu yako, mgodi ni hayo mashamba yenu. Mgodi ni hao marafiki zako, ongeza na wengine. Orodha ni ndefu, kikubwa tumia mgodi ulionao sasa. Yesu alitufundisha mengi, usimchukulie poa, ndiyo maana nakwambia isome Biblia tu hata kama huna mpango wa kwenda mbinguni. We isome tu hata kama huiamini, ina mengi yatakayokusaidia kuishi badala kuisha. Anza mdogo mdogo. Kidogo kidogo hujaza kibaba na bandu bandu hubandua gogo. Vidogo ni vikubwa. Kuna nguvu katika vidogo, tundu dogo la meli linatosha kuizamisha. Usikose katika sehemu ya pili. Lakini pia endelea kufungua ubongo kwa kujisomea vitabu vya Denis Mpagaze mdogo mdogo. Mpaka sasa na vitabu 5 na kila kimoja na kiuza 5,000 soft copy na 10,000 hard copy. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta sikutafutana. Ukombozi wa fikra za Mwafrika na kitabu cha viongozi wanaishi baada ya kufa kinauzwa 20,000 na soft copy ni 10,000 tu. Kwa hard copy, yani kitabu cha kushika kabisa, piga namba zifuatazo. Iringa 0755 100 502. Dodoma 0692983162. Tabora 0765052507. Tanga 0627186623. Biharamulo 0753383461. Mtwara 0786408811. Mbeya 0744241744. Kahama 0767872191. Tunduma 0769634248. Katavi 0762255463. Moshi 0744126082. Arusha 0744126082. Morogoro 0782144920. Kahama tena 0755 833533. Njombe 0762 282599. Kwa soft copy rusha buku 5 tu kwa M-Pesa namba 0753665484. Tuonane wakati mwingine kwa mbinu ya pili. Small is beautiful. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.